Taka ni mbeleo, ni mbeleo, nikaimba mtaniongolea.
Nataka nimbeleo, nimbeleo, nikaimba mtaniongolea.
Maitaka ni mbeleo, ni mbeleo, nikaimba mtaniongolea.
Nataka nimbeleo, nimbeleo, nikaimba mtaniongolea.
Ate masambare, masambare waya.
Ndiyo ila yao masambare, masambare, ndiyo ila yao masambare.
Ate masambare, masambare waya.
Ndiyo ila yao masambare, masambare, ndiyo ila yao masambare.
Mantaka ni mbeleo, ni mbeleo, nikaimba mtaniongolea.
Nataka nimbeleo, nimbeleo, nikaimba mtaniongolea.
Mantaka ni mbeleo, ni mbeleo, nikaimba mtaniongolea.
Nataka nimbeleo, nimbeleo, nikaimba mtaniongolea.
Masambare, masambare
Ndiyo ila yao masambare, masambare, ndiyo ila yao masambare.
Masambare we masambare kwa nongwa huyo.
Ndiyo ila yao masambare, masambare, ndiyo ila yao masambare.
Mantaka ni mbeleo, ni mbeleo, nikaimba mtaniongolea.
Nataka nimbeleo, nimbeleo, nikaimba mtaniongolea.
Siku hizi huna safari. Dada yupo?
Yupo.
Dada. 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 Vipi?
Si jambo mwenzangu.
Pole. Pole dada.
Nilijua alivyoanza hizo safari za huku na huku, leo kununua nazi, leo kupeleka nazi. Haya ndiyo matokeo.
Pole dada.
Yote yapita gaika, sijue la kufanya, asijue la kufanya. Shika mawili yote yamponyoka, pita keba keba, sijue la kulitetea. Mapenzi ya wakamoto naitika niliyokosea, sasa unirumie. Sini nafikiri zaidi kuliko wewe, nakonda kama mnazi kwa mapenzi nilonayo, nilalapo na kuota mchana kutwa sine, moyo alichechemea, mwili damu kauka. Penzi, penzi ataka yote akosa yote apitangaika, sijui la kufanya.
Washikaje, huu mpango wa kujikalia tu vijiweni sio mpango kabisa rafiki yangu.
Tajikalia vipi bwana wewe mshikaji wake?
So hivyo. Mimi naambia usitusikie kama nyera mtu kitako.
Nyo washikaji sikilizeni yani kama ungekuwa mnatembea imekuwa kero, ukafika Tanga mzee ukafika.
Poa mambo.
Na inakuwaje babu yake?
Hamna noma washikaji.
Poa.
Basi baadaye au vipi masela?
Mambo endaje?
Ah, hivyo hivyo tu.
Poa.
Shwari.
Pisi tu yani.
Poa.
Unasikia, sikiza nikupe hicho kichwani, unaweza ukatoka Tanga ukawahi kufika Bongo mzee, unaona bwana.
Ndio.
Lakini ukaenda hapa Pangani mpaka Bweni kule mzee, ukachukua siku hizi mbili. Ningetokea litajiri likatuwekea lipantoni, lango moja linaangukia huku nda, moja linaangukia kule Bweni nda. Yaani magari yangekuwa ndi.
Washikaje, hivi unamuelewa huyu?
Alafu na hiyo lami we.
Yaani mimi simuelewi. Yaani mlango mmoja huku, mlango mmoja kule. Hiyo itakuwa feri, itakuwa daraja.
Ila bwana kwa daraja hilo mshikaji.
Daraja si lina nguzo. Huyu haja tembea.
Wewe umelala wapi mshikaji wewe?
Wewe unataka nilale wapi?
Bwana mimi asikueleze chochote. Mimi habari zake mimi nazifahamu. Kalala mnyongeni huyo.
Yana kuhusu vipi haya?
Wewe kaa fresh wewe bana, wewe vipi wewe?
Oya nini wewe?
Ah, unatuzingua bana.
Alafu wewe mshikaji K, angalia sana.
Tulia bwana, tulia.
Eh bwana, chinja chinja wewe mzazi shoka.
Yule mzee amemaliza mpaka yule Salma mtaa jirani amemramba.
Sio Salma tu mshikaji wake, hata Asha.
Asha, wewe unaongea nini? Huko anapokwenda wapo nyomi na anawamaliza kutokana na tamaa zao.
Lakini bado anachinja. Utamkuta na vitoto vidogo kule klabu, anachukua mpaka wetu.
Hata demu wangu alimchukua.
Hivi wewe mshikaji, ni kwa nini umemrejea yule demu wakati unajua fika kabisa kama alivyoteketeza hapa mtaani?
Ah, mimi sinapenda hela tu. Anamjaza kweli yule demu.
Shauri yako bwana, utakwenda kwenye shimo la pembe nne na utafuata mkumbo wewe.
Mbona unasagia mimi tu? Mbona huyu mwambii?
Usiniwekee usiku hapa. Sina habari na madeni. Noma tu. Wanapapatikia mafaza alafu wanatuacha hoi.
Yes mani.
Ah, mshikaji.
Wenyewe.
Unajua mshikaji. Sasa wasikia?
Unasemaje?
Ukikaa hapa tutauweka sana au vipi bwana? Mimi bwana nakula kona sio.
Fresh. Ah, bwana kwani skoti basi.
Unajua nataka nifike Mwembe Kazi hapo. Ah, escort ya nini bwana, kila mtu kivake bwana.
Mwanangu kamwembe kazi, ngoja twende wote.
Umshikaji hata jipya, yaani kila siku yeye ana bomu tu yani. Ala, pale ndo tuko.
Sasa utakaa hapo mpaka saa ngapi? Humu ndani hamna chochote. Watoto wataka kwenda shule, wanahitaji mambo ya fedha, hakuna. Tangu asubuhi hakuna maarifa yoyote mpaka saa hizi. Umebweteka bwete.
We mwanamke, we mwanamke, sasa waleta maneno mengi. Najua fimbo hii haijafanya kazi yake siku nyingi. Sasa utaniona nitaanza kukukarabati na kukulea kwa bakola hii.
Sasa Bibi Amina wenda bila kuacha chochote humu ndani, tutakula nini? Makubwa haya. Sasa tutakaa mpaka saa ngapi? Humu ndani hamna chochote. Watoto watataka kwenda shule, wanahitaji mambo ya fedha, hakuna. Tangu asubuhi hakuna maarifa yoyote mpaka saa hizi. Umebweteka bwete.
Wazee, mimi nauliza, nataka nijue. Asubuhi tunakutana hivi tulivyo hapa kwenye kikao cha kahawa. Haitoshi, mchana kwenye zumna na bao, usiku tumekutana tena hivi. Sasa hiki kilimo hapa Pangani tunakifanya saa ngapi?
Mzee, hivi kuna mtu alikuja kuomba chakula nyumbani kwako?
Sasa hayo matusi bwana, si tunazungumza hapa tupatane wazee.
Unajua hapa tunajivunia mashamba mawia ya nazi, lakini mashamba yenyewe sasa hivi hayatoi nazi, yako kwenye mapori, hatuendi kusafisha. Tukijivunia bahari tunavua samaki watatu, au utakula yupi, utauza yupi? Sasa lazima tujadili masuala ya kilimo, tubadilike, kila mtu ajue na afanye kazi kwa bidii zake zote katika kilimo, ndio tutaendelea hapa Pangani.
Ndio hapo sasa.
Alafu mzee Mdoe, usinifukuzie wateja hapo.
Kwa vipi?
Wewe wasema watu wanakaa kwenye kahawa muda wote. Niombe radhi kwa hilo bwana.
Mzee Gumbo, mbona leo mpiga kimya sana?
Nafikiria mashamba yangu bwana, mambo sio mazuri.
Hayo ni ya kawaida, mambo ya Mungu. Kuna kupata leo na kesho unakosa.
Sasa.
Mlikuwa mnasema
Mashamba yako yamekuwaje?
Wewe niache, ni maswaibu tu. Niache.
Kwema lakini
Shida za mtu huwezi kuzijua, niache. Na wewe mbona hivyo?
Shida tu ndugu yangu. Naomba shilingi 2,000. Nyumbani kwangu nimekuacha kweupe, hakuna chochote hakuingiliki tangu asubuhi. Ninapokuambia mimi niko hapa hapa, nimehangaika kote kwa marafiki zangu, hakuna mpaka asubuhi, mpaka hata sijui nitarudije nyumbani. Bwana, ndio hizo hizo, utakuwa umenisaidia sana rafiki yangu.
Nikuletee nini Edi?
Niangalie nilivyo, utaniletea nini?
Marhaba, hujambo mama?
Jambo baba.
Habari za shule?
Nzuri. Baba, shuleni tumepewa barua.
Naam mwanangu. Barua?
Eh baba. Hii hapa baba.
Sasa mwanangu, mimi wajua fika kabisa kwamba mimi kusoma sijui. Sasa wanipa barua mimi nifanye nini?
Lakini baba, si tumepewa nikuletee.
Sawa, lakini sasa naomba unisomee.
Haya. Barua ya mchango baba.
Naam.
Barua ya mchango. Wanafunzi wote wamepewa shinikizo, sote tutoe.
Wewe Amina, mbona nasikia michango?
Be mama. Ndiyo mama, barua ya mchango tumepewa shuleni, sote tutoe.
Makubwa haya. Nyumba ya matanga ingia maiti.
Sakae tu, kwani lazima asome?
Baba, mimi nataka kusoma baba. Baba, mimi nataka kusoma.
Utasoma mwanangu. Angalia chakula hapo mezani nimekubakishia. Nasema hivi, inuka ukazitafute hela mwanangu akasome. La sivyo hapalaliki. Hakulaliki.
Sasa mimi nikazitafute wapi hizo pesa?
Waniuliza mimi?
Wewe mwanamke umeshaanza mambo yako uchicha wako hapo.
Nasema kama ni kichaa nimekipata hapa kwako. Umenioa nikiwa na akili timamu. Mwangalie vile. Wiki nzima hii kaleta shilingi 1000 tu. Haina lila, haina fila. Ya Rabbi toba. Mimi sikusoma. Lakini lazima mwanangu asome.
Hawana hekima we, hawana hekima, hawana hekima we, hawana hekima. Kufanya mambo bila huruma, si watu wema. Hawana hekima, hawana hekima we, hawana hekima, hawana hekima we, hawana hekima. Kufanya mambo
Hodi. Karibu.
si watu wema. Hawana hekima,
Naam.
Ah, bwana Kifimbo. Habari ya asubuhi.
Habari ya asubuhi bwana.
Salama bwana.
Habari za hapa nyumbani.
Vipi hali yako bwana? Mzima hali na afya?
Hamjambo jamaa. Sasa ni kwamba samahani sana kwa usumbufu.
Ndio.
Nimekuja kukuona asubuhi hii bwana, nina shida.
Shida gani?
Binti yangu kazuiliwa kwenda shule sababu ya michango. Najua wakati ule ulinisaidia sana. Lakini sasa naomba kamkopo kidogo unikopeshe mwenzako.
Shilingi ngapi basi bwana Kifimbo?
3,000.
3,000.
Ndio.
Subiri. 5,000 hizi.
Asante, asante. Amina, njoo msalimie baba.
Beba. Shikamoo.
Marhaba, hujambo?
Jambo.
Unasoma Amina?
Ndiyo.
Usome sana, usifanye mchezo Amina shule eh?
Sawa.
Usifanye mchezo shule Amina.
Haya, kwa heri. Twende.
hawana hekima we, hawana hekima. Kufanya mambo bila huruma, si watu wema. Hawana hekima,
Mapera na kifaranga cha kuku, tia hapa, tia hapa. Kama unitaki niambie, nikae chini nilie.
Hamjambo? Marahaba.
Mapera, mapera, bibi kapika mapera na kifaranga cha kuku.
Nyumba mama Asha hapa ni ipi?
Mimi hapa najua.
Waijua? Ni ipi hapa?
Mimi hapa.
Asanteni.
Mapera, mapera, bibi kapika mapera na kifaranga cha kuku. Tia hapa, tia hapa. Kama unitaki niambie,
Hodi.
nikae chini.
Hodi.
Karibu.
Karibu.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Jambo.
Mamako yupo?
Yupo.
Naweza kumuona?
Eh. Twende. Karibu.
Haya, asante. Usinyanyuke. Tulia hapo hapo. Nimeleta habari si nzuri, lakini mke mwenzio katutoka. Pole dada, ndiyo maisha hayo, hakuna ayaombaye. Nimesikia na mimi sina hata nguvu za kuendea.
Oh, mzee Gumbo.
Asalamu alaykum.
Karibu. Karibu mali.
Asante sana. Hapana shaka.
Bwana, mpatie chai mzee Gumbo.
Kahawa bwana.
Eh? Mpatie kahawa bwana.
Fikiri tunauza chai hapa bwana.
Ah, bwana mimi nifikiria mpatieni kahawa mzee.
Pole sana Mzee Gumbo kwa kupoteza wake wawili kwa mpigo, ni mshindo mkubwa. Pole sana.
Asante sana, nimepoa.
Mzee Gumbo, yote ni majaliwa ya Mola. Mitihani kama hii ndiyo inakukuza, inakufanya uwe imara. Sote tulikuwa pamoja nawe na wanao tuliwaona,
Walikuwepo. Salmu aliondoka mapema tu, Juma ameondoka juzi. Unajua watu wa kazi hawana makazi hapa nyumbani.
na yule wale wa mke mdogo sikuwaona, lakini.
Alikuwepo ila aliondoka mapema tu mwanzoni.
Pole sana,
Asante, nimepoa.
utabaki mpweke, lakini ndio ukubwa huo ndugu yangu. Pole sana.
Asante, nimepoa. Asante.
Haya, sawa, asante sana.
Wazee na yeye.
Si yeye peke yake, na wengine tuko hapa hapa tunakutana naye vichochoroni humo humo.
Haya hayana mmoja.
Kweli.
Peke yake.
Naam.
Bwana Kifimbo, habari ya siku nyingi hapa.
Safi bwana, ujambo kaka?
Leo umepata hamu ya kunitembelea?
Habari ndio bwana, habari za hapa.
Karibu sana ndugu yangu.
Habari za siku nyingi.
Karibu sana, salama tu bwana.
Ndio bwana.
Ndio.
Sasa ni kwamba ndugu yangu, bwana, nimekuja kukuona ndugu yangu.
Karibu sana. Ndio.
Unajua wakati ule wa msiba sikuweza kupata nafasi ya kuweza kukaa na wewe tukaweza kuongea.
Ni kweli kabisa.
Bwana, pole sana.
Asante sana. Asante, nashukuru nimepoa.
Pole sana. Haya yote ni ya Mwenyezi Mungu ndugu yangu. Sasa hivi hapa uko peke yako au kuna mwingine?
Kama unavyoona hivi, watoto wote wameondoka bwana.
Hey, ndiyo.
Kabisa kabisa.
Hapana, usikae peke yako eh? Ni ukiwa huo. Wewe unafaa uwe na mwenzio, utafute mwenzio kukaa naye.
Sasa nitafanya nini?
Tupo sisi, tutakusaidia, wala usiwe na shaka.
Mambo magumu bwana. Huwezi ukamwendea binti ya mtu na mzee wake akakubali kwangu mimi.
Sasa nakwambia hivi, shaka hiyo ondoa. Mabinti wapo eh? Kinachotakiwa ni wewe kwenda kumwona mzazi eh? Na kumwelezea, halafu na kutoa chochote kile kama kianzio, kama shilingi 5,000, 10, 20, 20 hasa
Kweli? Kweli inawezekana lakini?
Kwa nini siwezekane bwana eh?
Chukua 20,000 hivi bwana.
Haya bwana. Sasa
Nisaidie sana.
tutalifanyia kazi.
Nisaidie sana.
Asante.
Ana.
Haya, mimi nakwenda bwana.
Nenda salama bwana.
Pole sana ndugu yangu.
Asante bwana, yape uzito.
Pole sana bwana.
Asante bwana, yape uzito tena bwana.
Haya bwana, pole sana.
Asante sana bwana.
Wiki 2 mimi nitakuwa nisharudi tayari.
Bwana, siku nyingi mno.
Ah, sio nyingi sana, usijali bwana, ni kazi.
Nitakumisi sana siku nyingi.
Ah, usijali, usijali bwana.
Twende tukakae pale basi. Mbona shanga shanga tu tukakae pale.
Karibuni jamani.
Ah, asante.
Hudumia kinywaji gani dada?
Mimi niletee Bavaria ya baridi.
Kaka, nikuhudumia kinywaji gani?
Kilimanjaro moto.
Sawa.
Kwa hiyo mbona unaniambie, si nimekuuliza swali jamani.
Unajua kidogo jamaa ananichanganya. Sijui kambomu nani huko.
Ah, tajua mwenyewe aliyembomu na huyu kweli leo kambomu mtu. Sio kawaida yake eti.
Balai, inakaa naye mara ya tatu.
Zuena, chota maji haraka haraka, maji ni ya shida, atakauka bure.
Mwacha amalize, tutachukua pale ya kwako.
Mimi sina kwanza kufika.
Hata kama kwanza kufika.
Basi tutachota nusu nusu.
Shani.
Be.
Mwanzo mimi kila siku silali.
Hulali?
Ndiyo. Na wote naendesha ndege. Hivi mwenzangu ukimaliza kusoma utapenda kufanya kazi gani?
Makubwa haya. Mimi napenda kuwa daktari.
Daktari?
Daktari ndiyo.
Ah, mimi napenda kuendesha ndege. Isitoshe mwalimu amesema ukifaulu ukisoma sana utaweza kuendesha ndege.
Mimi napenda kuwa daktari. Na ni bora wewe pia uwe daktari. Eti Zuena, si bora uwe daktari?
Bora kiongozi.
Kiongozi?
Mimi nitakuwa mbunge. Sio hivyo tu, napenda kuwa rais wa kwanza mwanamke Tanzania.
Sio hivyo rafiki zangu. Bora kuendesha ndege, unasafiri juu kwa juu namna hii. Hebu lete nikuonyeshe. Na wewe nikupakize.
Wanawake, wanawake nyie.
Na maendeleo wanawake, wanawake, nasi tusiwe nyuma wanawake.
Musiwe kama zamani, kama zamani muka.
Mwenzangu. Utaniua.
Njoo, njoo, njoo ndani huko.
Kuna nini kwa?
Eh?
Kuna nini?
Njoo basi.
Saa hizi.
Sina maana hiyo mke wangu.
Hauna maana gani?
Njoo basi.
Makubwa haya. Kuna Naja.
Njoo basi.
Haya, wasemaje?
Hizi nguo mke wangu. Tupa, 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 tupa.
Eh?
Hey?
Anka shazitupa na vaa nini?
Hizi kanunue nguo. Hizi mpe Amina anunue chochote akitakacho.
Mwenzangu, vipi wiki hii? Kijue kimekushanganyikia? Umezipata pela zote?
Una haja ya kujua nimepata wapi mke wangu.
Haya.
Hivi Amina amekwenda wapi?
Kaenda chota maji kisimani.
Mtoto huyu anachapa kazi kweli kweli.
Nakwambia hata watu wote hapa kijijini wamsifia kwa tabia njema. Walimu wake pia darasani wasema anafanya vizuri katika masomo.
Aha, sasa ni hivi. Kuanzia sasa Amina asiende kuchota maji tena.
Ama sasa asipochota maji mume wangu nitasaidiwa na nani? Mimi nimeshakuwa mbovu.
We mwanamke, fanya kama nilivyokuambia. Ala. Sasa ni hivi, mimi nakwenda kumwona kaka yako. Kuna jambo muhimu sana la kumwambia.
Sasa Baba Amina, kama ni talaka nipe tu mume wangu. Una haja gani mpaka ende kwa kaka ukanitangazie na dunia?
Sio swala la talaka mke wangu, ni jambo la heri. Amina nimempatia mchumba.
Ah! Hata nye wanaume mnataka kunifisadia mwanangu wakati aendelea vizuri na masomo. Amina haolewi. Nasema Amina haolewi.
Nyamaza! Kaa chini, kaa chini nakwambia. Wewe mwanamke. Allah, mimi ndio mwamuzi wa mwisho hapa ndani ya nyumba hii. Amina lazima aolewe. Ala, nyinyi wanawake namna gani? Mnataka kunichanganya akili mimi? Nimesema hivyo kwamba Amina atakaporudi kutoka kuchota maji, basi nakwambia umwambie kwamba baba amesema lazima, lazima, lazima aolewe.
Hawana hekima we, hawana hekima, hawana hekima we, hawana hekima. Kufanya mambo bila huruma, si watu wema. Hawana hekima, hawana hekima we.
Jamani, hali zenu?
Nzuri, nzuri.
Mmemwona Salum huku?
Yule shemeji yako?
Naam.
Anakuja saa 4 usiku hapa.
Aha.
Katika mastarehe.
Haya.
Muda wa saa 4 wakati wote wamekusanyika.
Ndipo anafika hapa. Jamani, asanteni sana.
Karibu.
Haya.
Karibu.
Hawana hekima we.
Mama! Mama, maji ishaleta. Mama! Mama, una nini?
Babako mwanangu.
Amekufinyaje? Amekupiga?
Hajanipiga.
Amekufanya nini?
Nataka uache masomo uolewe mwanangu.
Hodi mwenyewe.
Mjomba, mimi sitaki kuolewa mjomba. Mimi nataka kusoma mjomba. Mjomba, mimi sitaki kuolewa mjomba, nataka kusoma.
Wewe unataka kufanya nini? Tamaa gani hii? Umepatwa na wazimu?
Kaka, sio mimi, ni baba yake kaka.
Usichezee maisha ya mtoto kwa tamaa za kipumbavu.
Mzee Gumbo, baada ya kuangalia Picha ya kifua chako umeona kwamba bado hali yako haijawa nzuri sana. Kwa hiyo inabidi ufanyiwe tena uchunguzi zaidi ili kuweza kupata tiba ya uhakika. Haya ni matatizo ya kawaida ambayo yanapata binadamu, na kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kwamba ni vizuri pia kuona wale wataalamu wa ushauri nasaha, ili kwa sababu mara nyingi sana tunapowaambia wagonjwa waone wataalamu wa ushauri nasaha, wanafikiri kwamba akifika kule anapimwa damu, lakini lengo kubwa la ushauri nasaha ni kukuelekeza wewe hasa namna gani unavyoweza kuishi vizuri zaidi na kupata ushauri kuhusu maisha. Kupata ushauri kuhusu maisha, kuhusu lishe kwa mgonjwa yeyote, kuhusu tiba za mara kwa mara unapopata matatizo. Ndio haswa lengo kubwa la ushauri nasaha. Umenielewa mzee Gumbo eh? Kwa hiyo kwaheri, wasalimie nyumbani, alafu tutaonana baada ya wiki moja.
Uji gani huu? Hauna hata iliki. Mwanamke gani wewe? Huwezi hata kupika uji. Toa uji wako.
Afadhali hata wifi umekuja.
Kwema.
Hataki kula, anataka uji lazima uwe na iliki, na humu ndani zimetuishia.
Kwa hiyo
Ningekuomba uende hapo gengeni ukatuchukulie, sitaweza kumwacha peke yake katika hali hii.
Kaka, sasa nina haraka, labda baadaye, na nimepangwa kuwa msimamizi wa bi harusi.
Haya, kuleni kuleni, mkalale kesho shule eh?
Bibi, mbona tumalizia hadithi yetu pale tulipoishia jana?
Ha? Mtamalizia kesho. Leo mkalale, asubuhi mwai shule eh?
Jana ulisema hivi hivyo hukutumalizia. Jana ulisema hivi hivyo hukutumalizia.
Nani anayekumbuka tulimalizia wapi?
Ulikuja ndege kubwa, ule mtoto akalikimbilia, alafu
Aha, halafu likatokea joka kubwa. Lile joka likasimama pale kwenye ndege. Yule mtoto aliposogea, joka likamuuliza, we mtoto ataka nini?
Kwenye kaongea
Nyoka aongea huyo. Nyoka huyo aongea, mimi nimeshiba, ngoja nioshe mkono kwanza niwahadithie vizuri. Basi yule mtoto alipoulizwa na joka, mtoto ataka nini? Yule mtoto kwa uhodari wake akamwambia, mimi nataka kupanda hii ndege. Lakini yule mtoto kwa uhodari hakuogopa, akazidi kusogea. Do, lile joka likakasirika, likatoa moto kwenye mdomo wake.
Kwenye na moto.
Hii, huyo nyoka huyo ana moto kwa sababu ni mkubwa. Lakini yule mtoto hakuogopa, akazidi kusogea, akasogea, akasogea. Joka likachukia sasa, likatoa vifimbo fimbo kwenye mwili mzima.
Kwenye kana fimbo.
Ana fimbo nyingi kweli kweli. Lakini yule mtoto pia hakuogopa. Joka likakasirika, likapiga mkia chini, puu! Likatimka vumbi tim, kusudi yale mavumbi yamwingie yule mtoto asiione ndege. Lakini mtoto aliendelea kubaki pale pale, akasema sikubali mpaka niipande ndege.
Hodi.
Karibu. Kama babu.
Marahaba. Hamjambo?
Hatujambo.
Karibu kaka.
Asante.
Vipi, mmeshiba? Haya, hadithi nitamalizieni kesho eh? Haya, simameni eh? Mkaeke vyombo pale, mnawe vizuri, mkalale kesho shule. Mi naongea na babu eh? Haya, usichelewe kulala eh? Karibu kaka.
Asante.
Habari za nyumbani?
Kwema, shemeji yupo?
Ametoka lakini hana muda, atarudi.
Natoka kwa Amina.
Ehe.
Aliyonieleza kuhusu mumewe yanasikitisha. Anamtukana, anamkasirikia, anamnunia, akimpa chakula anatema, anatupa.
Kaka, mimi yote nayajua haya. Nilikuwa pale lakini sikuwa na jinsi. Amina ni mke wa watu, kisha ni mjamzito, haiwezekani kumwondoa pale. Na ukisema ujaribu kukaa pale kumsaidia, hayo maneno ya ndugu wa mume anayowatoka huwezi kuvumilia. Kwa mfano ifi yake yule akifungua mdomo huu utadhani choo cha kambini. Yamenishinda.
Lakini yote yanamwangukia mtoto, na hali yake ni kama vile.
Nifanyeje kaka? Mimi ni mtoto wa kike, uamuzi ule ni wa baba yake na haambiliki. Mimi naangalia kama ilivyo.
Kichwa ngumu, lakini naenda kujitahidi.
Jaribu. Kwa vile ni mwanamume mwenzio, labda mweza mkapambana kaka.
Baba yake jikoni, yuko jikoni.
Msubiri atakuja.
Kuliko unyumba huno, unyumba wa mateso, unyumba usio nguo, namaliza nguvu zangu.
Kavichukua?
Eh, kenda navyo.
Ah.
Eh. Watoka hebu kidogo.
Naam.
Jana kaja shemeji yako hapa.
Ehe. Kasema.
Alikwenda kwa Amina kumwangalia.
Ah, vizuri. Kama alikwenda kuwaona watoto hili ni jambo jema. Ni wajibu wake.
Lakini aliyoyakuta huko, Amina yuko mashakani.
Ehe.
Shida zote za dunia Amina anazo yeye. Amuuguza mume, hana ndugu hata mmoja wa mume anomsaidia. Shida tupu.
Maisha ndio yalivyo mke wangu. Yanaweza yakawa mazuri au yakawa mabaya. Ndoa ni kuvumiliana.
Lakini unajua shida zote hizo umemtakia wewe mwanangu. Mwanamme wewe. Wanitesea mwanangu.
Unasemaje? We mwanamke. We mwanamke. Usinichongee mdomo wako asubuhi asubuhi hii. Angalia sana. Angalia sana. Funga domo lako.
Nimesema.
Odi. Odi tena.
Karibu. Oh, karibuni.
Ah, asante sana. Haya, habari za saizi?
Nzuri tu hali.
Njema.
Karibuni.
Asante. Huyu bwana tumemkuta.
Siku hizi ende wapi?
Ah.
Hana hata safari. Subirini nikamwangalie.
Haya.
Barehema. Mzee Boko na Mzee Saidi wamekuja kukusalimia.
Nimesema sitaki mtu hapa. Wanakuja kunicheka tu mimi hapa. Hawana huruma na mimi. Waondoke.
Lakini Baba Rehema, utakaa bila kuongea na wenzio mpaka lini? Eh?
Nimesema waondoke, waondoke.
Amelala.
Ama.
Amechoka sana.
Basi mwambie pole.
Sawa, karibuni.
Haya, asante. Tutaonana naye siku nyingine.
Karibuni sana.
Haya, asante.
Vipi ile safari yako ulienda?
Ile safari yangu bwana sikwenda.
Yeah.
Sasa ngeendaje? Na hali yenyewe ndio kama hivi unavyoiona tena mambo yenyewe yakavuruga.
Ah, kweli bwana.
Ah.
Maanake ungeenda tungechelewa leo kwenda kumuona.
Ni kweli. Sasa tungeenda tena ingekuwaje tena? Ingekuwa tena ndo haiwezekani tena hii.
Tupe na glasi. Lakini hivi yule mama ulimwelewa? Hamna lolote. Haya, wala hakulala. Ni mbishi tu.
Mimi nakwambia hivi.
Angeanza ushauri mapema tangu zamani. Asingekuwa hivi.
Mimi nakwambia yule anahitaji ushauri na saha yule. Lakini bwana hana anayemsikia. Hana anayemsikia wala anayemkubali mtu yule. Unaona kwa?
Wala kuonana na mtu.
Wala kuonana na mtu kama vile unavyomuona, hataki kuonana na mtu yoyote.
Yeyo.
Hataki kuambiwa kitu wala hataki kusikia. Ndio mgogoro.
Nimekwenda kwake mara nyingi sana kumshawishi. Kabla hali yake haijawa mbaya hivi.
Ama.
Lakini
Sasa yule bwana unasikia?
Angekwenda kupata ushauri nasaha ingemsaidia sana. Tena ingalimsaidia kweli kweli. Angalia ule mzee pale nyuma.
Alikubali kwenda.
Amekubali kwenda, akapata ushauri, akashauriwa, akazingatia, akakubali. Hali yake hivi sasa unaiona
anaendelea na shughuli zake kama kawaida wala huwezi kumjua.
kabisa, Huwezi kumfahamu, yani akabadilika kabisa, mambo yamekuwa safi. Sasa yeye anaendelea pale na ubishi wake pale, ukifika pale utaka kumuona hayupo, kalala. Basi sasa itakuwa juu yake mwenyewe tena.
Hatuna njia.
Mama, mbona baba haji kula na sisi?
Wewe kula tu mwanangu.
Mbona nalala tu?
Anaumwa.
Watu shule wanasema baba ana ukimwi, ni kweli mama?
Wewe kula tu kalale.
Mama, mbona unalia?
Nimechoka tu.
Niende kumuona baba? Baba, baba. Kwani unaumwa?
Ndiyo mwanangu, naumwa. Leo umekwenda shule?
Ndio, nimekwenda. Leo tumejifunza kusoma na kuimba. Je, nikuimbie?
Ndiyo, niimbie mwanangu.
One finger, one out, one egg, stand up, sit down, kibunzi ura ura, ndiye ura ura ura.
Umeimba vizuri sana mwanangu. Usome, usome sana.
Leo ilipita ndege kubwa, mwalimu akaacha kutuimbisha, akasema hivi, tukijua kusoma na sisi tutaendesha ndege. Kwani wewe uliendesha ndege?
Hapana mwanangu, sijaendesha.
Basi mimi nitaendesha ndege, nitakupakiza wewe, mama na bibi.
Rehema, kulala, kesho shule. Sawa?
Mama, kesho nikirudi shule utanipeleka kwa bibi.
Sawa, ukalale kwanza.
Mama Rehema. Njoo. Kaa. Kaa. Samahani kwa yote.
Najisikia kuchoka, nguvu zangu zinaniishia, na mwenendo wangu ulivyokuwa na watu niliokuwa nashirikiana nao, nahisi nina ukimwi. Mtoto ameniimbia, nimesikia uchungu sana nilipokumbuka watu nilikuwa nikishirikiana nao na kuacha na ujauzito, sijui mtoto mtumboni atakuwaje.
Nilijua hayo, ndipo nikaenda hospitali nikapata na ushauri jinsi ya kujikinga na maambukizi ya mama kwenda kwa mtoto. Atazaliwa salama.
Sijui nikushukuru vipi mke wangu.
Vipi? Kwema?
Kwema. Unasafiri?
Hapana, nilikuwa namsubiri shangazi kwa vile kaenda sokoni, nikaona tu nipunguze hizi kazi.
Hapana, namsubiri shangazi kaenda sokoni, naona nimalize hizi kazi.
Wewe, hatukuja kufuata mambo ya kike kike hapa. Achana mambo haya.
Shemeji,
tumekuja kuhusu hapa mahali. Tunaelewa fika uliyoyafanya mpaka kaka yetu ukata roho.
Inaeleweka.
Hivi basi tunakuomba uondoke ndani ya nyumba hii kwa usalama wako.
Kabisa.
Uliyofanya hayavumiliki.
Kabisa. Nini? Wewe mwenzetu sio mwenzetu? Wewe humo katika urithi huu?
Jamani, mimi sijamfanya kitu wangu.
No, no, no. Sisi hatukujia hayo. Tunataka uondoke katika nyumba hii.
Ndio.
Utuachie kila kitu, kila kitu. Chukua mfuko wake, kamwekee nguo zake zote, aondoke katika nyumba hii. Malaya mkubwa wewe.
Nenda bana, kachukua vitu vyake huko. Unakuja nini? Nenda.
Mimi nilijua haya lazima yatatokea. Siku mliochukua kidole gumba cha mume wangu, mkamtilisha saini kwenye makaratasi, mkatia kwenye bahasha na kuondoka nayo, nilijua lazima haya yatakuja kutokea. Hivi nyinyi mlikuwa mna msaada gani na marehemu kaka yenu zaidi ya kula na kulala na kubadili nguo za marehemu kama mlivyovaa? Wifi, sikutegemea kama ungefanya mambo kama haya. Sisi wanawake Tupo katika jahazi moja. Usiposhirikiana na wanawake wenzako kukabiliana na uovu kama huu, hauwezi kusalimika kwa njia moja au nyingine. Omba usiolewe. Utakapoolewa, haya ndiyo yatakao kufika wewe. Sasa kama cha mtu kinaliwa, chukueni mkale.
Sisi hatukuja kwenye muhadhara. Unasubiri nini sasa? Chukua takataka zako uondoke.
Unakwenda nini sasa?
Nenda kwenu.
Inatosha. Na wala sihitaji chochote ndani ya nyumba hii.
Na kaka, kwa nini lakini mnafanya hivyo?
Mama! Mama, nimefaulu hesabu. Shikamoo shangazi.
Marahaba, ujambo?
Shikamoo baba mdogo.
Marahaba.
Shikamoo baba mkubwa.
Marhaba.
Mama! Mama!
Jamani, vipi huyu mtoto?
Nitamchukua mimi.
Wewe hata ukimchukua, mali zote tutagawana sawa sawa.
Oh, he, he, he. Kwa mamlaka niliyoachiwa na marehemu baba, hapafanyiki chochote hapa. Mimi ndio mwenye uamuzi wa mwisho.
Kwani mama yuko wapi?
Nenda ndani kwa chumbani, tuna mazungumzo hapa.
Taka nataka mama.
Ala, nakwambia chumbani, nakwambia nenda.
Taka nataka mama. Taka nataka mama. Mama!
Nimekaweza. Nimekafungia ndani.
Sitaki. Fungulie. Namtaka mama.
Kina kaka, kwa nini mnafanya hivyo? Msinishirikishe chochote.
Leo kiti kitupu. Makubwa. Oh. Alhamdulillah.
Hodi hodi.
Karibu.
Habari za hapa?
Nzuri dada. Karibu.
Asante.
Kwema.
Kwema dada, na taarifa kidogo.
Ehe.
Mtoto wenu kapata matatizo na kafukuzwa.
Amina.
Amina ndio kapata matatizo na kafukuzwa mtoto.
Baba Amina. Baba Amina. Baba Amina.
Naam.
Hebu njoo.
Kwani kuna nini? Na shughuli zangu.
Hebu njoo.
Bwana wewe mwanenu huko ukapata matatizo na kafukuzwa eh?
Amina wetu
Ndio huyo huyo Amina.
imekuwaje kwani?
Sijui, mimi nimeona niwaletee wenzangu taarifa, maana mwana wa mwenzio ni mwanao pia. Sasa mimi niwaletee hiyo taarifa tu. Kwa hiyo kwaherini.
Haya. Sasa sijui tufanyeje mke wangu.
Waniuliza? Waniuliza? Kanitafutie mwanangu. Kanitafutie mwanangu.
Sasa nikamtafute wapi mke wangu?
Waniuliza mimi? Ulipomwozesha uliniuliza? Kanitafutie mwanangu. Kanitafutie mwanangu. Wenda wapi? Hata. Kanitafutie mwanangu.
Nataka kuingia ndani pale.
Ukafanyeje? Ukafanyeje? Nakwambia kanitafutie mwanangu.
Ngoja basi nikachukue fimbo yangu.
Fimbo tu. Hii uliitumia kumlazimisha mwanangu ndoa. Sasa nataka leo uitumie hii kumrudisha mwanangu hapa.
Mume wangu, haya ndio maisha yangu. Vitu vyako wameshachukua, mali zako wameshagawana, na viatu vyako wameshavaa. Mimi sina kitu tena, nimebaki na wewe tu.
Baba Amina. Vipi bwana? Mbona haraka namna hii?
Namtafuta mwanangu Amina.
Amina, yule binti yako ameelekea huko makaburini huko.
Eh. Eh. Aha.
Eh. Kwema lakini.
Baba, umekuja tena na fimbo yako, umekuja kunipiga baba. Nipige baba, nipo tayari baba, nipige baba.